Habari ya wakati huu na karibu sana katika Chekeche. Katika juma hili tukiwa tunaendelea kuangalia yanayojiri katika ukanda wa Gaza, swala ambalo limekuwa ni gumzo duniani kote kutokana na mambo ambayo yanaendelea kujiri na kila siku kukiwa kuna mapya yanayoendelea kuibuka. Lakini ni dhahiri kwamba swala hili limeleta matatizo duniani na tumeshuhudia mpaka viongozi mbalimbali wa dunia wakiwa wanaenda kutembea kule Israel, ambayo ni nchi iliyofanya mashambulio yaliyosababisha vifo vya watu wengi, ikionekana kama ni kulipiza kisasi baada ya kundi la Hamas kufanya mashambulio pia kule nchini Israel. Mimi ni Raymond Nyamwihula na katika mwendelezo wa mjadala huu hii leo tunaye Abdul Shakur Abud. Yeye ni mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA, na tunaungana naye akiwa kule Washington. Mr. Shakur, karibu sana.
Asante sana, karibu.
Naam, hiki kinachoendelea kule ukanda wa Gaza ni nini hasa kinapotafsirika katika medani za kimataifa?
Kwa hakika kwa hivi sasa labda tunaweza kusema ni kwamba ni hali nzito sana, ni hali nzito ambayo imewashangaza wengi. Kwa hivi sasa tunapozungumza, viongozi wa dunia wanakutana mjini Cairo na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito katika mkutano huo kwamba lazima vita visitishwe mara moja, kuruhusu huduma dharura zipite. Kwa hivyo wanapokutana, Israel ilikuwa bado inadondosha mabomu kwenye eneo la Gaza. Moshi ulikuwa unaonekana katika vyombo vyote vya televisheni kimataifa, na wakati huo huo ule msafara wa mizigo ya msaada wa dharura imeweza kuingia, imevuka mpaka, lakini ni malori 20 peke yake imeruhusiwa. Kwa hivyo ni ishara ya kwanza kwamba kazi inaendelea. Kwa ujumla, hali kule Gaza haijasita. Maroketi ya Hamas yanaendelewa kufyatuliwa na huku Israel ikidondosha mabomu na wanajeshi wake wako nje ya eneo la Gaza tayari kuingia, wanataka kuingia jeshi la nchi kavu kuingia kwenda kuwatafuta Hamas, manake bado wamewashika watu 200 mateka. Kwa hivyo hali iko ya kutatanisha sana, ya wasiwasi.
Kuna swali ambalo watu wanajiuliza, Hamas wamepata wapi nguvu ama uwezo wa kuwashambulia kwa ghafla Israel na hali ikafikia mpaka hapa ilipo?
Hadi hivi sasa, kulingana na utafiti, kulingana na wachambuzi, kulingana na Marekani, hakuna mtu ameweza kusema halisi vipi Hamas wamepata nguvu wakaingia huko. Hamas wanajulikana wanapata silaha zao, msaada wao kutoka Iran, kutoka Hezbollah wa Lebanon. Kwa hivyo hao ndo watu wawili wanafahamika wazi wanawasaidia Hamas. Lakini isisahaulike kwamba Hamas imekuwa kwa miaka mingi ikijitayarisha, imetengeneza njia za chini kwa chini, ina roketi na viwanda vya kutengeneza silaha zake. Hamas wenyewe wametoa taarifa wakisema hawajasaidiwa na mtu yoyote. Lakini kuna gazeti la New York Times linahoji vipi hali hii imejitokeza, vipi kikundi kama hichi kimeweza kupenya katika mojawapo ya ulinzi mkali kabisa duniani, kuingia kufanya mashambulio kwa saa 6 na kuondoka bila ya kuweza kupatikana. Kwa hivyo swala hilo liweza likaja likachambuliwa baadaye, lakini kwa hivi sasa haifahamiki wazi Hamas walipata msaada kutoka wapi. Marekani wamethibitisha kwamba hakuna dalili kwamba Iran ilihusika moja kwa moja. Israel wenyewe wamesema hawajaona ishara kwamba Iran imehusika. Kwa hivyo ni vigumu kwa hivi sasa tuweze kusema au wachambuzi kusema nani walisaidia. Hamas wanashikilia kwamba wamejitayarisha na inaweza kuwa wamejitayarisha kwa muda mrefu.
Pamoja na kwamba Israel wanajitetea kwamba Hamas walivyofanya lile shambulio na kuteka raia wao ambao baadhi wanawashikilia mpaka hivi sasa, ndicho ambacho kimewafanya na wao wajibu mashambulizi. Lakini kitendo cha wao kujibu mashambulizi na kuua watu mathalan katika shambulio ambalo limetokea kule kwenye hospitali na kuua zaidi ya watu 500 kinawatia lawamani. Ili unalitazama vipi kiuchambuzi?
Ukiangalia unakuta kwamba kulingana na Umoja wa Mataifa, kulingana na mashirika ya haki za binadamu kote duniani, hivi sasa wamechukulia msimamo kwamba Israel inatumia nguvu kwa hasira. Ukisikia viongozi wa Kiarabu, ukisikia Umoja wa Mataifa wanasema Israel imepotosha au imepoteza malengo yake kwa sababu inajibu kwa hasira, inajibu Kuwaadhibu watu wote wa Palestina. Na shambulio la bomu katika hospitali ya Al Ahli imebadilisha kabisa mwelekeo. Wengi hivi sasa wanasema ni uhalifu wa vita, uhalifu dhidi ya binadamu, wameshatangaza wengi. Shirika Kamisheni ya Umoja wa Mataifa ya Haki za Binadamu imetoa taarifa kama hiyo. Amnesty International imetoa taarifa ni kwamba Israel inatenda uhalifu wa vita ikiwa itaendelea namna hii. Kwa hivyo ukiangalia hali ilivyo ni kwamba Israel inajibu kwa mkono wa nguvu zaidi kulingana na hali ilivyo. Israel inasema inajibu, lakini watu wanasema watu walioshambulia Israel ni Hamas, wanafahamika. Israel ina uwezo wa kutosha, inajua mahala Hamas ilipo, inafahamu fika vipi watu hawa wanapita, kwa nini wasiende wakawafuatilia watu hawa moja kwa moja, lakini tunaona kwamba wanawashambulia wananchi wa Palestina. Kwa hivyo wanachukulia kwamba ni kiukaji wa haki za binadamu. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Guterres alilaani hatua ya Israel kuwaonya wale wakazi wa Gaza kaskazini milioni 1 kuhama, akisema kwamba kitendo kama hicho, nchi yoyote duniani inapofanya kitu kama hicho bila matayarisho, bila kuwapa chakula, bila kuwapa maji, bila kuwapeleka mahala inapohitajika kuweza kupata hifadhi, hiyo ni uhalifu wa vita, hiyo ni kiukaji wa haki za binadamu. Kwa hivyo wao ndo wamesema hivyo, wachambuzi wanachukulia hivyo. Kwa hivyo swala hili vile vile litakuja kujadiliwa baada ya vita hivi. Kwa hivi sasa viongozi wa dunia wanaangalia kwamba hali hii isite mara moja, msaada uwafikie wa Palestina milioni 2.5 karibu kule Gaza.
Wakati inatarajiwa kuona ni kwa namna gani misaada hii inawafikia binadamu, kwa maana ya watu ambao wameathiriwa, kama ambavyo Umoja wa Mataifa, Shirika la Afya Duniani, WHO wamekuwa wakisema. Israel, baadhi ya maafisa wao wanasema kwamba hata katika ile hospitali ilikuwa inatumika kama eneo ambalo Hamasi pia walikuwa wanajificha. Utetezi huu unawaweka salama?
Itakuwa vigumu sana kuweza kuweka swala hilo, manake inasemekana kulingana na Israel kwamba Hamas imejenga handaki chini ya ardhi katika maeneo ya shule, katika maeneo ya hospitali, katika maeneo ya kanisa. Sasa hilo ni swala ambalo itakuwa vigumu, lazima watu wapate ushahidi huru kuonesha kweli kulikuwa na maeneo kama hayo. Ni kweli inafahamika kabisa kuna njia za chini kwa chini zinazopita kutoka Rafah kuingia mpaka eneo la Gaza, ndo wanapitisha chakula, wanapitisha silaha zao. Hiyo inaweza kuwa imethibitishwa, lakini hata ikiwa kuna eneo la ardhi chini ya hospitali, kwa nini wasiingie wakenda katafuta eneo hilo, lakini kubomoa kutoka juu? Wachambuzi wanasema, wataalamu wanasema jambo hilo. Kwa hivyo ni swala ambalo Israel inajitetea, inasema kweli ni jambo hilo, lakini sasa watu wanajiuliza inakuwaje unabomoa kila kitu na wakati unajua mahala watu wao wapo. Kwa hivyo ni swala ambalo itakuwa gumu kwa Israel kujitetea, hatujui vipi itajitokeza, lakini kama tunavyoona wiki hii ilikuwa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Marekani imetumia kura yake ya turufu kwa mara ya 40 kwa kuzuia tu ile hali kwamba watu walitaka vita visitishwe mara moja, lakini Marekani ikatumia tu kura ya turufu ikisema kwamba katika azimio halikutaja kwamba Israel ina haki ya kujitetea. Israel inatumia shambulio hili kama ina haki ya kujitetea kutokana na shambulio la Oktoba 7, lakini watu wanasema inatumia nguvu kupindukia kiwango cha ule ushambulizi uliofanyika Oktoba 7.
Sawa sawa. Wakati tunazungumza haya Shakur, bahati nzuri pia ulikuwa unafuatilia mkutano uliopita wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, na wengine wanasema inawezekana hali hii ambayo inatokea hivi sasa inasababishwa na kile ambacho kilijitokeza kwenye jukwaa la UNGA, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya viongozi walifika pale na wakaongelea swala la ukanda wa Gaza na Mashariki ya Kati, na mpaka kutoa ramani ambayo inaonyesha kama Palestina wanabaguliwa hivi, kitu ambacho wanahisi pengine ndio kimeamsha hasira kama hizi.
Naam, bila shaka hili ni swala ambalo limekuwa likisubiriwa kwa muda mrefu. Hapa inabidi kuangalia, wachambuzi na vyombo vya habari vinaeleza kwamba baada ya miaka mingi sana swala la Palestina lilikuwa limeachwa. Kweli Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilijadili swala hili na wengi wakajieleza kwamba mbona swala hili limewekwa kando. Lakini wakati huo huo wananchi wa Palestina na kundi la Hamas Al-Qassam wamejitokeza, walikuwa wakijitayarisha. Nafikiri ilifika kiwango ambapo walikuwa tayari kusababisha hali hii. Kwa hivyo swala hili limejitokeza kwenye Umoja wa Mataifa, ni miongoni mwa masala ambayo yameulizwa kuhusu mageuzi yafanyike katika Baraza la Usalama, na ushahidi umeonekana hapa wiki hii, Marekani ikiwa na turufu, mataifa 12 yaliunga mkono azimio tu la kusitisha mapigano, lakini imekuwa na kizuizi kwa sababu mmoja tu ameweza kuzuia. Kwa hivyo maswala hayo yalijadiliwa kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuleta mageuzi, mfumo mpya ambao utalingana na hali ya kisiasa ya hii leo. Ikumbuke kwamba Baraza la Usalama, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na Umoja wa Mataifa uliundwa baada ya vita vikuu vya dunia, na enzi ile hali ya kisiasa ilikuwa tofauti kabisa. Kwa hivyo viongozi waliofika pale New York walitaka mageuzi, na mojawapo ni sababu kama hii. Maanake lazima tuangalie kwamba kuna lile swala kwamba hali hii ya Palestina imebaki kwa miaka 75. Umoja wa Mataifa wenyewe katika azimio la mwaka 1947 ulitangaza kwamba lazima paundwe mataifa mawili. Kwa hivyo mpaka hii leo mataifa mawili suluhisho halijafanyika. Watu wanajiuliza. Kwa hivyo shambulio hili limeamsha nafikiri swala hili la Palestina, na watu wameona, dunia nzima imejibu, watu wameandamana kila pembe ya dunia kutetea haki za Wapalestina.
Asante sana Abdul Shakur Abud. Yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa lakini pia ni mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA. Hii ni Chekeche, tunaendelea kuangalia kinachojiri katika ukanda wa Gaza na tutarejea hivi punde katika sehemu ya pili na ya mwisho. Asante na karibu tena katika Chekeche sehemu ya pili na ya mwisho. Mimi ni Raymond Nyamwihula nikiwa naye Abdul Shakur Abud, na tunachambua kile kinachoendelea kujiri katika eneo la Mashariki ya Kati, hususan katika ukanda wa Gaza, sehemu ambayo imekuwa gumzo hivi sasa duniani kwa takriban wiki mbili tangu Palestina, hasa kikundi cha Hamas kilivyofanya mashambulio na kuwa takriban watu 1400 hivi wa Israel na wengine wakiwa wamewashikilia mateka mpaka hivi sasa, huku Israel nao wakijibu mashambulio ya namna hiyo, na Palestina anasema takriban raia wake 4,000 wameshauawa hivi sasa. Kwa hiyo kwa ujumla pande zote mbili tunaongelea takriban vifo vya watu 5,000 hivi. Na katika kuendelea kuangalia mjadala huu, Shakur ambaye ni mchambuzi wetu wa siasa za kimataifa lakini pia mwandishi wa habari mwandamizi kutoka shirika la kutoka Sauti ya Amerika VOA. Na sehemu hii Shakur, nilikuwa nataka kujua kutoka kwako, wakati haya yakiendelea, wapo wanaona kwamba mataifa makubwa duniani ambayo yana maamuzi yana upande. Mathalan, wanajiuliza kwa nini rais wa Marekani Joe Biden, kwa nini waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak waende Israel katika nchi ambayo inalaumiwa kwa mashambulio haya yanayoendelea?
Hii inatokana na historia ndefu. Tukumbuke, tukirudi nyuma kidogo, ni kwamba mwaka 1948 wakati taifa la Israel lipoundwa, Marekani ilikuwa nchi ya kwanza kuitambua. Uingereza ilikuwa taifa la koloni la Palestina, ambapo wao vile vile ndo walisababisha tatizo hili toka mwanzo, manake walitawala Palestina kwa eneo lote kuwa ni nchi moja, lakini wakati walipotaka kuipatia uhuru ndo akaleta ile tatizo kwamba lazima pawe na mataifa mawili. Kwa hivyo hizi nchi mbili ulizozitaja zina historia ndefu na Israel. Ni nchi ambazo zinaunga mkono Israel kwa kila njia, kisilaha, kisiasa. Upande mwingine ni kwamba Israel inachukuliwa na kama vile Biden alivyosema, alisema usalama wa Marekani unategemea usalama wa Israel. Kwa hivyo Israel ni taifa nyeti katika kule Mashariki ya Kati. Israel ni kama kituo cha kulinda maslahi ya Marekani katika kanda zima ya Mashariki ya Kati. Kwa hivyo hiyo imejitokeza, lakini mambo hayo mawili ya kuwa Uingereza, nchi za Ulaya na Marekani kuunga mkono Israel ni jambo ambalo lilikuwa linatarajiwa, manake ni miaka yote. Lakini kama tunavyoona mwanzo pale alipotokea Oktoba 7 aliunga mkono moja kwa moja, lakini kutokana na hali ya maandamano na kutokana na nchi za Kiarabu kuchukua hatua, huonekana kwamba Marekani imeanza kubadilisha kidogo msimamo wake. Biden hotuba yake kwa taifa wiki hii alionekana akizungumzia kwa mara ya kwanza hali ya maisha ya Wapalestina, akitaka msaada wa dharura kwenda. Kwa hivyo, ingawa wachambuzi wanasema haijatosha yale aliyosema, lakini kwenda kwao kule ni kuonesha uungaji mkono kwa sababu wao ndo wanaunga mkono Israel, ndo sababu ya ziara ile yao.
Katika haya yanayoendelea na pengine na maslahi ya Marekani, hiki kinachojiri na pengine ili shinikizo ambalo linajitokeza mpaka nchini Marekani ambapo baadhi ya watu wanaandamana wakimtaka Biden achukue hatua, linamweka katika mazingira salama kisiasa.
Kisiasa, uchambuzi wa maoni uliotolewa hapa wiki hii imeonyesha kwamba 45 hivi ya watu hawafurahi na yale anayofanya. 54, samahani, 54 hawafurahi na yale anayofanya, 45 tu wanakubaliana nayo. Kwa hivyo kisiasa, kwa hakika swala la Palestina iko juu kabisa hivi sasa, limejitokeza kuwa nafasi ya juu, lakini kuna masuala chungu nzima ambayo yanaweza kumkabili. Lakini kisiasa vile vile nchi hizi hazikutegemea kuona maandamano yanafanyika hapa Marekani, Ulaya. Marekani, Ulaya, nchi za Kiarabu, imekuwepo maandamano makubwa kabisa ambayo haijawahi kushuhudia kuunga mkono swala la Palestina. Kwa hivyo kisiasa itabidi wabadilishe msimamo, inaweza kumletea hatari kidogo, lakini mambo yako mengi ambayo yako hatarini kwake yeye. Ukiangalia mpaka wa kusini kule Marekani, wahamiaji wanaingia karibu wahamiaji 100,000 wanaingia kila siku, ni tatizo kubwa kwake yeye. Swala lake la umri linamzushia wasiwasi katika uchaguzi ujao. Halafu kuna maswala mengine ya ndani ya nchi. Kwa hivyo ni maswala mengi mchanganyiko, hili la Palestina limechangia vile vile.
Vipi kwa Netanyahu, kwa maana ya waziri mkuu wa Israel, na yeye inamweka katika nafasi gani pia?
Netanyahu itakumbukwa kwamba amekuwa hatarini kwa mwaka mzima, na katika historia vita vilivyopiganwa kule Mashariki ya Kati, kila mara panapotokea vita waziri mkuu anaondoka. Kwa hivyo kuna hatari, Netanyahu yuko hatarini, kwa sababu ukumbuke kwamba mwaka mzima kumekuwa na maandamano Israel mpaka kuja Oktoba 7, kulikuwa na uwezekano angeondolewa kutokana na serikali yake ya mrengo mkali wa kulia. Alitaka kufanya mageuzi makubwa au amefanya mageuzi makubwa ya mahakama na kutaka kufanya mageuzi mengine kutokana na mashtaka aliyokuwa nayo. Lakini vita hivi vya Hamas viliwaunganisha kwa mara ya kwanza wa Israeli kwa pamoja. Lakini wakishamaliza hali hii, ukweli wa mambo ukijitokeza, Netanyahu anaweza kujikuta katika hali nzito ya kisiasa, kwa sababu amewaunga mkono sana wale wenye siasa kali wa mrengo wa kulia, lakini watu wanaotaka amani wameamka, watu wanaotaka ushirikiano na Israel watakuwa macho, watu wa mrengo wa kushoto watachukua nafasi hii kuonesha kwamba ana udhaifu, ameshindwa, ameruhusu chini ya uongozi wake kwa Israel kushambuliwa. Kwa hivyo wachambuzi wanasema yuko katika hali ya hatari.
Na tunatambua kwamba hata kuunda kwake serikali imekuwa ni mtihani pia.
Alikuwa na kazi ngumu, nakumbuka bila shaka alipata tabu sana kuunda serikali na aliunda kwa nguvu, alikubali kuunda serikali ya mrengo wa kulia, na nafikiri hiyo ilikuwa ni moja kati ya changamoto kubwa katika siasa yake na hali yake ya siasa. Kwa hivyo yeye yuko katika hali nzito, wachambuzi wanasema haitokuwa rahisi kuweza kufanya hivyo. Kama tumeona ameunda serikali ya vita, wanasema hivi sasa ameleta vyama vyote pamoja, lakini hii ni kutokana na wale wa mrengo wa kati na mrengo wa kulia kukubali kuja, manake imeonyesha Israel ikisimama pamoja, pakiwa na matatizo wanakuwa pamoja, lakini siasa za kweli zikija, hali itakuwa vingine kabisa.
Shakuru, tunatambua kwamba sasa hivi dunia bado iko kwenye maumivu ya vita vya Urusi na Ukraine, na sasa linaibuka hili la Israel na Palestina. Nani kiranja wa kukomesha hili linaloendelea katika eneo la ukanda wa Gaza? Kwa sababu Umoja wa Mataifa inaonekana pia bado inakosa nguvu ya kukemea ama kusema kwamba sasa haya mambo yasiendelee.
Kwa hakika hii mimi nafikiri iko katika mikono ya nchi za Kiarabu, na mkutano huu unaofanyika Cairo tunapozungumza utakuwa muhimu sana. Inategemea azimio gani litatolewa, lakini yote haya yatategemea nchi za Kiarabu kuweza kuja pamoja, kwa sababu lazima tukumbuke kwamba wachambuzi wanasema nchi za Kiarabu ziligawika kutokana na mkataba wa Abraham. Abraham ni mkataba uliotiwa wakati utawala wa Trump pale kutaka nchi za Kiarabu kuanza uhusiano na Israel, na hiyo ilikuwa lengo la Marekani ambalo litaka kuona kwamba hebu tutatiwe tatizo hili kwa kuleta nchi za Kiarabu. Kama tunavyojua, kabla ya shambulio hili Biden mwenyewe amesema Israel ilikuwa karibu ifikie kiwango cha makubaliano na Saudi Arabia. Saudi Arabia ilikuwa karibu kuitambua Israel, lakini wanasema moja kati ya malengo ya Hamas ni kuvuruga hali hiyo, na ni kweli Saudi Arabia imesitisha mazungumzo. Sasa kuondoka kwa mswala hilo, ikiwa swala la Abraham itaachwa kando, waangalie swala la Palestina, ni Waarabu wenyewe kurudi katika ile hali waliokuwa nayo katika miaka ya nyuma, ambapo tunajua kwamba Umoja wa Afrika, Umoja wa Nchi za Kiarabu ulisusia Israel, na hivi sasa kuna wito wa kutolewa kwamba bidhaa za Israel zianze kususiwa. Kwa hivyo nchi za Kiarabu zikiweza kuungana pamoja kurudi katika ile hali ya kwamba wanataka suluhisho la Palestina kwanza kabla ya suluhisho la uhusiano na Israel. Bila shaka yasiwachwe kando, hawako tayari, lakini maandamano ya wananchi na wimbi la wananchi waliojitokeza limewaamsha viongozi wa Kiarabu. Misri, kama tunaona, kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2011 uwanja wa Tahrir ulifurika jana kwa sababu ya maandamano. Sisi anajikuta kwamba yuko katika taabani. Waandamanaji walipewa ruksa tu kuzungumzia Palestina, wakazungumzia masuala ya ndani. Jordan tumeona hali iko nzito kweli kweli. Mfalme Abdullah ametambua kwamba wananchi wana hasira, hawataki uhusiano kati ya Israel na nchi za Kiarabu. Kwa hivyo hii italeta sura mpya kabisa ya majadiliano, sura mpya kabisa ya swala la Palestina kuwa mbele. Kwa hivyo watu wanasema kwamba katika dunia hivi leo vyombo vya habari vimechangia kwa sehemu fulani, lakini mitandao ya kijamii imebadilisha vile vile. Kuna mchambuzi mmoja nimemsikia akisema kwamba hali imebadilika. Kuna mambo mane duniani tunaweza kukumbuka na itakumbukwa, ni kwamba maandamano ya mabadiliko ya hali ya hewa imepata nguvu kimataifa. Lile swala la Black Lives Matter, wale wa Marekani weusi kuuliwa na polisi hapa, maandamano tulishuhudia katika kila pembe ya dunia. Hayo maandamano ya pili. Maandamano ya tatu ni unyanyasaji dhidi ya ngono wanawake, ile iliyoanza hapa Marekani. Halafu sasa hii ya Palestina imechukua nguvu ya kimataifa, na utakuta kwamba wanaharakati wa kimataifa wamepata nguvu mpya, huenda wakaamka sasa wakaanza polepole. Inaweza kuchukua wakati, lakini huenda hili likawa vuguvugu jipya la kuleta msimko mpya wa swala la Palestina.
Kuna wanaona kwamba kutokana na maslahi mapana ambayo Marekani anayo katika eneo la Mashariki ya Kati, pengine anaweza akawa na kauli ya kusema kwamba sasa, hebu Israel hapa inatosha. Unalitazama vipi hili?
Hilo ni sambo wachambuzi wengi wanajiuliza, na hapa Marekani vuguvugu limeanza kujitokeza. Kama hapa Marekani kulikuwa na maandamano ya Mayahudi ambayo wanasema hawataki vita, wanataka amani. Na watu wengi wameshangaa kwamba Wayahudi wamejitokeza kupinga Israel, wanasema wanataka amani, wanataka kuishi kwa pamoja. Kwa hivyo swala hilo la Israel, Marekani kwa nini asiseme, ni swala ambalo linaulizwa sana. Kuna vuguvugu jipya linajitokeza hapa Marekani kusema kwa nini unatumia silaha, kwa nini usiweke watu wao wawili kwenye meza moja, ikiwa ni Israel na Palestina au Ukraine na Russia? Kwa nini kupeleka silaha, fedha za walipa kodi, lakini walete katika meza ya mazungumzo? Kwa hivyo Marekani huenda ikawa na mwangalio mpya wa hali hiyo. Sehemu nyingine watu wameanza kutoa wito huo, inaweza kuwa haisikiki, ni kidogo sana, lakini wito huo upo kuitaka Marekani kuchukua msimamo mkali zaidi, kuitisha amani kuliko kupeleka silaha.
Muda umetutupa mkono, lakini kwa kifupi tu, Shakur, unaona kuna athari za moja kwa moja Afrika inazipata kwa hiki kinachoendelea?
Afrika inaweza kupata athari zinazotokea ni kwamba bei ya mafuta imeanza kupanda. Bei ya mafuta itaathiri mambo mengi. Tayari kulikuwa na tatizo hilo la mafuta. Russia na Saudi Arabia walianza kupunguza uzalishaji ili bei ya mafuta kupanda, lakini hivi sasa masoko ya hisa yameanza kuingia wasiwasi. Uchumi unaweza kukabiliwa na matatizo zaidi ya vile ilivyoko kati ya Russia na Ukraine. Kwa hivyo tatizo moja kwa moja nafikiri ni tatizo la mafuta na tatizo la pili ni swala la uchumi, na nchi za Afrika zinaweza kujikuta katika hali nzito ya uchumi kuendelea kuwa mbaya.
Nikushukuru sana kwa kushiriki nasi katika mjadala huu.
Asante sana, nashukuru kwa kunialika.
Asante sana. Huyo ni Abdushakur Aboud, yeye ni mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA, lakini pia ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, tukiwa tunaendelea kuangalia kinachojiri katika eneo la Mashariki ya Kati, hususan ukanda wa Gaza, ambapo mpaka hivi sasa takriban watu 5,000 wameshauawa katika mapigano yanaendelea kati ya Israel pamoja na Palestina, hususan na kikundi cha Hamas. Suluhu ya swala hili ndicho kitu ambacho kinasubiriwa. Asante sana kwa kuwa nasi, tukutane tena wakati mwingine katika Chekeche.